Asubuhi maridadi sana, asubuhi ya baraka, ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba umeweza na kumshukuru, maana huwezi ukakosa, yaani huwezi ukakosa jambo lolote lile la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kuna kile ambacho ameweza na kukutendea, hata tu kukubariki tu na huo uhai tu, yaani ni jambo tu la kumshukuru. Na ninajua ni mengi tu ambayo unafaa na kumshukuru kwayo. Unaweza kuwa unasema kwamba sijaona baraka nyingi, lakini zile ambazo umeweza na kuziona, ukaweza na kuzishuhudia, mshukuru tu. Maana wakati ambapo yani unajawa na moyo wa shukurani, hata Mwenyezi Mungu anaendelea na kukuongezea, anaendelea na kukufungulia tu milango. Hivyo basi asubuhi ya leo ni matumaini yangu ya kwamba utaweza na kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Na pia ujambo, ninaamini unaendelea na kushukuru tu Mwenyezi Mungu na kusema kwamba kile kipindi ambacho unibariki sana kimeweza na kufika. Si ukaribie tu katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea kubarikiwa pamoja, na hata kama uko mbali tu kidogo, usikilize na uweze kubarikiwa. Kutegea tu hii runinga ya Undugu, kutegea tu hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka huwa ni baraka kwetu kabisa na tena nyingi. Pastor Esther Kituva ataweza na kuendelea na kutubariki na neno ambalo Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu.
Karibu katika neno la Mungu ambalo tutalipata kitabu hiki cha Zaburi wa 107. Tutasoma mstari wa 19 tufike wa 22. Tuombe ili Mungu atusaidie kupitia neno lake. Mungu wetu na Baba yetu, tunajiweka mikononi mwako tukikutukuza kwa maana unastahili. Tunatubu mbele zako ili Mungu utusamee. Tukisema ni asanti ni kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu umeandaa ni kwa ajili yetu na ukatupatia ili tulisikie neno lako. Tunakuomba ili Mungu utunenee na utubariki kupitia Roho yako Mtakatifu. Wacha neno lako litende mema ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema Zaburi wa 107 mstari wa 19 hadi wa 22. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Mtazamaji wangu, mahali ambapo tumesoma neno la Mungu, neno hili ninataka tuliwase kwa kuangalia Mungu ambaye ni mponya wetu. Mungu ambaye ni mponya wetu. Neno la Mungu limetangulia kwa kusema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ningependa tujue ya kwamba sisi tunakuwa na magonjwa aina mbili tukiwa hapa ulimwenguni. Kuna magonjwa ambayo ni magonjwa ya maisha ya kiroho ambayo ni magonjwa ya kutenda dhambi. Maisha ya kutenda dhambi ni ugonjwa, na tunasema ni ugonjwa ambao unaua sana, maana hata kiakili tunaona ya kwamba dhambi undidimiza mwanadamu, mpatia msongamano wa mawazo, mpatia kujiona ya kwamba yeye si wa dhamana, unjipatia kujiona ya kwamba astahili. Na tunaona ya kwamba pia kuna magonjwa ambayo tunayapata katika miili yetu, na yale magonjwa ambayo tunayapata katika miili yetu ukiyalinganisha na magonjwa ambayo ni ya dhambi, haya ambayo yanasababishwa na mwili kugonjeka, tunaona ya kwamba wakati mwingine yanapona haraka, lakini ugonjwa wa dhambi ni lazima utubu. Na tunaona haya magonjwa yote ningependa tuyaangalie katikati ya kuwaza vile Mungu ambavyo anafanya na sisi. Na hivyo ni kusema ya kwamba iwe ni hali gani, Hali ya dhambi, ugonjwa wa dhambi au ugonjwa ambao unaugua katika mwili wako. Ningependa ujue ya kwamba yote haya magonjwa tuna Mungu ambaye ni mponya wetu. Na tunaona ya kwamba katika ugonjwa wako ni vizuri, jambo la kwanza umuite Mungu. Biblia imesema ya kwamba wakamlilia Bwana, mstari wa 19, katika dhiki zao akawaponya na shinda zao. Mungu anataka umuite. Mungu anataka umuite katika hali yako ya ugonjwa wako. Na zaidi ningependa turudi katika ugonjwa ambao ni wa dhambi. Dhambi ambayo umuumiza mwanadamu kisaikolojia, umtia mwanadamu aibu, umtia mwanadamu kuishi maisha ya kung'ang'ana. Anataka atoke katika hayo maisha lakini anashindwa. Na Biblia inataka kusema ya kwamba ni vizuri umuite Mungu ili Mungu akuponye. Ukisoma Yeremia 30 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba mimi ndiye Mungu ambaye ninakuponya magonjwa yako yote, yaani nitakurudishia afya yako. Na tunaona katika hali ya kuishi katika dhambi, mwanadamu hupungukiwa na mambo mengi ambayo hutesa mwili wake, mambo ambayo humletea mateso, dhiki na mambo anapitia kila wakati yanamfanya hata akae katika hali ambayo hawezi akajipenda tena. Hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri ukumbali Mungu mwenyewe umuite ili aweze kukuponya. Na katika kupona kwako utamwambia Mungu ni asanti, maana Biblia inasema na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Yaani baada ya Mungu kumuita na akitenda akikuponya, ni vizuri pia ujifunze kumshukuru. Tunaona maisha ya kukaa katika dhambi ni maisha ambayo dhambi inaua. Dhambi inaua mwanadamu. Dhambi inamwangamiza mwanadamu. Kwa hivyo kubali huu wito wa Mungu, naye Mungu atakusamehe. Na ukikubali, anza maisha upya, anza maisha mapya. Na haya maisha utayaanza ndani ya Kristo, maana umemwalika Mungu aingie katika maisha yako. Umemwalika Mungu aponye dhambi zako, asiondoe. Hivyo tunaona ya kwamba utaanza maisha mapya, na ni vizuri ukate uhusiano wako wa kitambo na maisha ya kisasa. Na tunaona pia unaweza kata hata maisha ambayo ni ya ulevi. Wengine tumeishi maisha ya kulewa na tumelemewa katika hiyo hali. Hiyo hali unaweza ikata kwa uwezo wa Mungu, maana Mungu ana uwezo wa kukuponya. Na wengine tumeishi katika mafikira ambayo ni mambo yalifanyika kwetu na yanatuumiza siku kwenda ile ingine, yanatukandamiza, yanatuweka hali ya kuwa chini, mioyo yetu inadidimia siku kwenda ile ingine, hatuna furaha, hatuna amani. Ukimwalika Mungu na ukimuita, hayo maisha Mungu mwenyewe atayarekebisha na atakurudishia. Na tunaona pia wengine tumeishi maisha ambayo furaha yetu imeondolewa, maisha ambayo tunaishi sisi kwa sisi katika familia zetu. Na tunaona ya kwamba vile tumeishi na maisha ambayo atufikii yule mwingine umfikii, na ungependa kuwa na uhusiano mwema na yeye. Biblia inatuhimiza ya kwamba tuje kwake Mungu, naye Mungu ataturudishia. Kwa hivyo ni vizuri pia ukate maisha ambayo umekuwa ukiishi na wale wengine, unakuwa hauridhishi kwao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni vizuri muulize Yesu Kristo aweze kuyatawala maisha yako. Siku ya leo muulize Yesu aweze kutawala maisha yako, maana Mungu yeye mwenyewe kupitia huyu Yesu Kristo atakuponya maisha ya kuishi ndani ya dhambi. Dhambi ni mbaya, mtazamaji wangu. Kata hayo maisha na mpokee Yesu, umpe nafasi ayatawale maisha yako, ayaongoze. Utaishi maisha ambayo umepona, na hayo maisha utayafurahia, utayasherekea. Mungu akupe nafasi nzuri ya kuliwaza hili neno na umpe Yesu nafasi, maana Biblia imesema utamtolea Mungu dhabihu na utamshukuru na utayasimulia matendo yake mema kwa kuimba. Utauimba wimbo wa furaha kwa yale mema ambayo Mungu amekutendea. Barikiwa sana na uwe na siku njema mtazamaji wangu. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Ni kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo ambaye ulimtoa ni kwa ajili yetu ili tukaweze kupona katika magonjwa yetu. Na tumeona ya kwamba ugonjwa wa dhambi ni ugonjwa mbaya sana. Tunakuomba Mungu utusaidie ili tuweze kukata haya maisha ya kuishi katika dhambi. Tukaanze maisha mapya ambayo Mungu utatubariki ndani yake, maisha ambayo tutaongozwa na mwanao Yesu Kristo. Mungu wetu tusaidie ili tukazidi kuimba wimbo wa furaha na kusherekea wema wako katika maisha yetu. Asante kwa maana umesikia na utafuatilia neno lako ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Mungu ambaye ni mponya wetu. Na hapa tumeweza na kujua kwamba Mungu huponya aina mbili za magonjwa. Aina moja ni ugonjwa wa dhambi. Aina ya pili ni yale magonjwa ambayo tunapatana nayo kupitia, yani kwa miili yetu. Na hayo yote tumeweza na kujua kwamba Mungu ni mponya, Mungu ni mponyaji. Ukiweza na kumkaribisha katika maisha yako, ataweza na kukuponya. Yani kukuponya ugonjwa wa dhambi. Maana ugonjwa wa dhambi huwa unaumiza yani mioyo yetu. Ugonjwa mwingine unaumiza miili yetu, lakini dhambi huumiza hata mioyo yetu. Wakati ambapo umeweza na kumkaribisha na akikuponya, tumeweza na kuhimizwa kwamba tuweze na kujikata na maisha yapo mbeleni, vile ambavyo tulikuwa tunakaa maisha ya nyuma, ili tukaweze na kuwa na maisha mapya, ili Mwenyezi Mungu akaweze na kuendelea na kututumia tukiwa yani wapya kabisa mbele zake. Tumkumbali na tuweze na kuona kwamba kuna haja ya kuponywa huu ugonjwa wa dhambi, na tusirudi huko tena. Kile ambacho tulikuwa tunakitenda tuache tu na tukate hayo maisha, ili tukaweze na kukaa tukiwa viumbe vipya tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba ili tukaweze na kuendelea na kuwa viumbe yani vipya, tukifanya mambo ambayo yanastahili mbele ya Mwenyezi Mungu, tukimtumikia, ili maisha yetu yakawe ni ya baraka. Na hata kama ni ugonjwa mwingine ule wa mwili, tumtumainie tu na tujue kwamba Mungu ni mponya wetu na anaweza na ako na uwezo wa kuweza na kukuponya. Jipeane tu mbele zake, uendelee na kumtumainia na ujue kwamba huo sio ugonjwa wako, bali Mwenyezi Mungu anakushughulikia. Kuwa na wakati mwema na uwe na siku njema. Mungu akutangulie katika kila kazi yoyote ile. Wote ambao mtakuwa mnashughulikia mambo ya shamba, Mungu na walinde. Yaani chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya kazi nacho, Mungu akawe mlinzi kwenu. Tupatane jioni tena saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Pasa barikiwa sana, ni kweli umekuwa baraka kwetu. Bye bye.